Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi inakuletea huduma mpya na rahisi ya kuboresha taarifa zako za umiliki wa ardhi na mashamba kupitia simu yako ya kiganjani. Kupata huduma hii, tuma neno ardhi kwenda nambari 15774 na ufuate maelekezo. Huduma hii ni bure kwa wateja wa mitandao yote ya simu nchini. Toa taarifa zako sasa kwa usimamizi bora wa ardhi na mashamba.
La Daily News katika ukurasa wa mbele linaandika vita dhidi ya madawa ya kulevya kuimarika, asema waziri mkuu, ambapo ameahidi kuwa serikali itaendeleza vita dhidi ya dawa za kulevya na wale wanaowapa ujauzito wanafunzi, na kwamba viongozi wa kidini na wazazi wanatakiwa pia kusaidia kupambana na masuala hayo. Habari nyingine inasema uteuzi wa baraza la mawaziri waungwa mkono na watu wengi nchini. Pia mfanyakazi wa ndani akamatwa kuhusiana na mauaji ya meneja wa TANAPA. Na dawa mbadala na mitishamba, matangazo ya dawa mbadala na mitishamba yapigwa marufuku katika vyombo vya habari. Hilo ni gazeti la Daily News katika ukurasa wa mbele. Gazeti la The Guardian katika ukurasa wa mbele linasema ada za taasisi ya tiba ya IMTU zinapingana na hoja yake ya inayodai kwamba ni taasisi ambayo si ya kibiashara, kwa kuwa ada zake zinaonekana ni za juu kuliko vyuo vingine vikuu hapa nchini. Katika ukurasa wa mbele wa gazeti la The Guardian. Pia watu wengi wapongeza uteuzi wa Rais Magufuli kuhusiana na baraza la mawaziri. Habari imeandikwa katika gazeti hili la The Guardian ukurasa wa mbele. Na pia serikali imetangaza kuwasaka wahamiaji haramu kuanzia mwaka 2016. Tukiachana na gazeti la The Guardian, tugeukie Habari Leo ambalo linaandika uteuzi wa mawaziri wanne wapongezwa. Chama cha walimu Tanzania CWT chafurahia uteuzi wa Dr. Joyce Ndalichako. Dr. Rioba aguswa na mafanikio ya Dr. Mpango. Wasomi wataka baraza lipewe muda wa kuchapa kazi. Watuhumiwa wa mauaji ya Kachero wa TANAPA watajwa, linaandika Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele. Viongozi wa dini pigeni vita dawa za kulevya. Na ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo umepambwa na picha inayomwonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisalimiana na aliyekuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Shinyanga Hamisi Mgeja na baadhi ya washiriki wa baraza la Maulidi baada ya kuhutubia baraza hilo katika ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam. Tukiachana na Habari Leo, tugeukie Raia Tanzania ambalo linaandika lenyewe kuhusiana na sakata la makontena. Ridhiwani Kikwete alia na wanaomtaja, akana kuhusika, ataka mwenye ushahidi autoe, azungumzie pia mabasi malori anayozushiwa. Vita dhidi ya dawa za kulevya, Majaliwa aomba masheikh msaada. Waziri Magufuli aingia la amani, ndivyo linavyoandika Raia Tanzania. Na ukurasa mbele wa gazeti hili umepambwa na picha inayomwonyesha Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein akijumuika na mashehe, viongozi na Waislamu mbalimbali katika sherehe ya Maulidi Ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaliyofanyika katika viwanja vya Maisara mjini Unguja. Gazeti la Uhuru kwa upande wake linaandika utata wa gubika mauaji ya Kachero wa TANAPA. Aliuawa sebuleni kwake akinywa uji kisha mwili wake kufungiwa garini. Polisi ya mnasa kinara wa mauaji ni mfanyakazi wa ndani wa marehemu. Chanzo ni shilingi milioni 5. Mkewe dereva waendelea kuhojiwa na polisi. Sakata la maeneo ya wazi, majipu ya vigogo Kinondoni ya iva. Na katika kurasa za ndani za gazeti hili la Uhuru utapata pia habari kuhusiana na maofisa wa TRA kuvamia kiwanda, watumishi UDA wagoma watoa madai mazito. Ndivyo linavyoandika gazeti la Uhuru. Na gazeti la Jambo kwa upande wake linaandika tutawanyoosha mawaziri wa Magufuli, asema Zitto. Tushikamane kulinda amani yetu, asema Mufti. Na mapya ibuka tena taasisi ya Ocean Road. Mwekezaji wa Asia adaiwa kuiweka mfukoni serikali, ndivyo linavyoandika gazeti la Jambo Leo. Tukigeukia kurasa za michezo na burudani, Jambo Leo linaandika kocha wa Simba Kerr Van Gaal Man United, Simba isiposhinda Mwadui yuko hatarini. Yanga hesabu kwa Mbeya City, milioni 300 kugharimia Mapinduzi Cup. Na ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Jambo Leo umepambwa na picha inayomwonyesha promota Kaike Siraju akiwainua mikono juu mabondia Thomas Mashali na Francis Cheka baada ya kupima uzito Msamvu Morogoro hapo jana kwa ajili ya pambano lao lisilokuwa na ubingwa litakalofanyika leo katika uwanja wa Jamhuri Morogoro. Uhuru linaandika TFF ya mwangukia Dr. Magufuli, makocha Stars chini ya serikali.